Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 5 ya mwezi wa 5 mwaka 2023, siku ya Ijumaa. Kwa moyo mkunjofu kabisa ni kukaribisha kunako udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Mimi ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele linapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Facebook ni Shehani Mzaina, Instagram ni Toka Zamani TV underscore TZ, Twitter na TikTok ni Toka Zamani underscore TV. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia ashukuru bunge. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3. Tanzania yapaisha mauzo Marekani, Asia, vipaumbele 8 kukuza biashara uwekezaji, miradi ya kimkakati yatoa ajira 101,313. Habari katika ukurasa wa pili. Dr. Tulia wa bunge lipeni madeni TBA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika kongani ya viwanda Kwala kutoa ajira 400,000, habari katika ukurasa wa 3. Wabunge waijia juu FCC uuzaji Tanga Cement, habari katika ukurasa wa 7. TMA yahadharisha uwezekano wa El Nino, habari katika ukurasa wa 4. Daktari dawa za kutuliza maumivu hatari kwa figo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti ya Habari Leo Ijumaa ya leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Pamoja na gazeti ya Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Dr. Tulia atema cheche, akiri kuwasilisha hoja ya kutaka jimbo la Mbeya mjini ligawanywe, akisema hamhofii Sugu, awataka wapime kina cha maji, aeleza alivyomtuliza Lissu bungeni, huku akifichua alivyokuwa Ukawa katika bunge la katiba. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mwananchi limeandika gharama za kupandikiza mimba mwiba mkali, WHO yaingilia kati, habari inaendelea ukurasa wa 14. Lakini pia gazeti hili limeandika vipaumbele 8 kufungua viwanda vya ndani ya uchumi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Tunataka bodi ya mishahara, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Sakata la Laira Uhuru kufutiwa mafao la tikisa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika sababu za serikali kusitisha kulifunga ziwa Tanganyika, habari katika ukurasa wa 3. Chato ilivyokaribia kuwa makao makuu ya mkoa mpya, sehemu ya pili, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 13. Pata nakala yako ya gazeti Mwananchi Ijumaa ya leo ili uweze kusoma kwa undani zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni uwekezaji wa paa uongozi wa Samia. Kwa mwaka mmoja yasajiliwa miradi mipya 240 itazalisha ajira 39,245, ni rekodi mpya kuandikwa. Wazawa wachangamka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Wakandarasi wapewa mbinu miradi mikubwa serikalini, habari katika ukurasa wa 4. ACT yataka bajeti mifugo na uvuvi iongezwe nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Wabunge wajajusa kata la Twiga Cement, Spika Tulia tamba kutomoa vya Sugu, habari katika ukurasa wa 3. Majaji watatu wastaafu waagwa, habari katika ukurasa wa 4. Zaidi ya 109 wafariki kutokana na mafuriko Rwanda, habari katika ukurasa wa 19. Tanzania makao makuu baraza la michezo Afrika, habari katika ukurasa wa 23. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele, jaji niliumizwa na waziri mkuu kuchana hukumu, aanika ukakasi vigogo serikalini kuidharau mahakama. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Moto jimbo la Mbeya, Spika Tulia amwalika Sugu, ahidi kumfyeka. Habari katika ukurasa wa pili. Wanafunzi wafariki wakimsaidia fundi ujenzi ukuta shule. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Sakata la ununuzi Tanga Cement la tikisa bunge. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika michezo, Robertinho ataka striker beki mpya. Habari katika ukurasa wa 24.
Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Ninalo gazeti Uhuru kweli daima lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Dr. Samia asisitiza kasi ya mipango ya maendeleo. Kutokana na azimio hilo, Rais Dr. Samia analishukuru bunge kwa pongezi hizo na imani kwa serikali anayoiongoza. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Uhuru limeandika viwanda 200 kuzalisha ajira zaidi ya 100,000, habari katika ukurasa wa tatu. Bilioni 30 zatolewa ujenzi wa shule ya sayansi wasichana, habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Wazee wampongeza Rais Mwinyi kuongeza pensheni kwa wastaafu, habari katika ukurasa wa pili. Mabasi ya mikoani ruksa kusafiri usiku, habari katika ukurasa wa saba. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika kukatika umeme kuwa historia Mkuranga, habari katika ukurasa wa 14. Wagonjwa 5,000 kutoka nje ya nchi wapata huduma za kibingwa, habari katika ukurasa wa 16. Mwalimu adaiwa kuleta mganga wa kienyeji shuleni kupiga ramli, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 17. Mabasi ya mikoani ruksa kusafiri usiku, habari katika ukurasa wa saba. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Dr. Mwinyi, tuna imani na uchumi wa buluu, asema utekelezaji utainua uchumi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. CP Hamadi asikitishwa uchukuaji sheria mikononi, habari katika ukurasa wa pili. Serikali yapongeza misaada ya Marekani, habari katika ukurasa wa pili. Manzurui ataka digrii nyingi uuguzi, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika bandari za Wete Kizimkazi kufanyiwa upembuzi yakinifu, habari katika ukurasa wa tatu. Jumuiya ya nchi za Kiarabu yailaumu Israel kifo cha Kada, habari katika ukurasa wa nne. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Ninalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wanaotaka urais CCM waonywa, mgombea anayetambulika ni Dr. Samia. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Serikali yasajili miradi mipya 240, habari katika ukurasa wa pili. Tadayo amshukuru Samia kwa kufungua fursa, habari katika ukurasa wa pili. Simovi Sugu Dr. Tulia, habari katika ukurasa wa pili. TPL hali si shwari, kiongozi ang'aka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika RC da koshwa na bilioni 950 za Samia zajenga hospitali ya magereza Ukonga, habari katika ukurasa wa tatu. Tanzania Leo limeandika NHIF yajivunia kusajili vituo 8482 vya huduma, habari katika ukurasa wa nne. Wazee wa CCM Zanzibar wanena kupanda pensheni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa nne. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi ashtukia mchongo wa Wasauzi, pointi tatu tu za ubingwa, Bruno acha maswali, matokeo ikiwa ni Yanga 2 Singida Big Stars 0. Nusu fainali CAF ni Yanga vs Marumo, habari katika ukurasa wa 10. Gazeti hili limeandika Robertinho aiundia Azam FC mbinu kali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Majimaji kitanzi miaka 2, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ngasa Simba Sports Club wamepigwa, Geita Gold ialia na Singida, Kabunda awapiga watano sita, habari katika ukurasa wa nane. Lakini pia gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake wa mbele limeandika kesho ligi kuu England ni Manchester City versus Leeds, mchezo utapigwa saa 11 jioni. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani. Ninalo gazeti Championi Jumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi wa Sauzi, nimewaona wamekwisha, achora ramani ya fainali CAF, asisitiza mechi inaisha kwa Mkapa. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bado tatu tu Yanga bingwa, yaiua Singida kwao, yatuma salamu kwa Wasauzi. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Matokeo ni Yanga 2 Singida Big Stars 0. Simba yaichimba mkwara Azam, Chama Kibu watibua mipango mapema. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Bosi Simba Baleke wapishana kauli. Jini Haaland limevunja rekodi tena huko Premier. Kesi Yanga Faisal watunishiana upya TFF. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Championi Jumaa ya leo.
Pata nakala yako liweze kusoma kwa undani zaidi. Championi linakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.